Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ambaye kwangu mimi ni moja ya the best inside forward kwenye ligi ya hapa nyumbani, lakini bado sio natural forward, ni inside forward. Anapenda zaidi kushambulia half space na ana uwezo wa kufunga, lakini ana uwezo wa kutengeneza magoli. Naamini kama Yanga atapata finisher mzuri, hata numbers za Yacouba zinaweza zikazidi kuwa juu.
Timu bora sana Amerika ya Kusini. Then wanawapeleka wachezaji pale nchini Ureno na wanakuja wanawaboresha zaidi, na baadaye wanakuja wanawauza kwa thamani kubwa. Licha kwamba wanagombania taji, lakini bado wanatengeneza biashara nyingine kuuza wachezaji. Nafikiri hata kwa Azam FC kwa uwezo wao wa kiuchumi, kuna kitu wanatakiwa kukifanya, wawe na scouting bora ambayo itapelekea huu ushindani pia. Wakati mwingine wanashindania mataji, lakini wakati mwingine wanauza wachezaji. Lakini leo hii Azam FC ukiitazama, wanachukua wachezaji, wachezaji wanakuja ndani ya muda mfupi, wanaondoka kwa kulipwa fidia za kuvunja mikataba.
Ndio. Bwana, kwa ufupi sana tuondoke.
Kwa ufupi, ukimsikiza Vumilia anachokisema, kama wadau wameshachoka utawala wa Simba Yanga kila mwaka, wanahitaji changamoto mpya ya timu, na timu ambayo unahisi inaweza ikatoa ushindani kwenye hizi timu mbili kwa sasa ni Azam.
Naam, naam. Ndio. Kabisa. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo Azam ina dhamana ya watu wengi ambao wanataka kuona ladha mpya ya mabingwa, ladha mpya ya ushindani.
Mimi mwenyewe nikiwa mmoja hapo.
Mmoja pia ni mmoja wapo.
Ya, zamani kulikuwa na Majimaji ya Songea, kulikuwa na Tanzania Prisons, hata pia Mtibwa walikuwa wanashindana pia hata katika mataji.
Na Tukuyu Stars.
Ya, Tukuyu Stars pia walikuja, lakini siku hizi mambo kidogo yamebadilika. Naona nafikiri labda nguvu za kiuchumi za Simba na Yanga pia zinapelekea hivyo. Sasa watu wanatamani kuona Azam wana nguvu ya kiuchumi, kwa nini haishindani sasa moja kwa moja kuweza kuja kuwapapatua Simba na Yanga?
Ndio. Basi sawa, hilo limeeleweka. Na leo mimi nimezungumza hapa, watafute dawa, wawe na makomando ile kashikashi, watafute watu kama mzee Mpili.
Au watafute watu kama Mzee Mpili.
Kwa hiyo Paul, makomando watawasaidia kidogo.
Hapana, mimi siamini sana kwenye makomando. Natafuta watu ambao wanafanya soka letu linakuwa lina vitu vingi vya makando kando ya ajabu ajabu.
Ndio.
Ni makomando, tuongee ukweli.
Sawa, lazima awe na watu wa kashikashi, na kama mzee Mpili ambavyo anasema sisi tuna watu, basi kama yeye ana watu, Azam FC pia watafute watu.
Tafuteni watu.
Tuondoke hapo kwa Azam FC, tumewatazama leo kwa mapana na marefu, na tutaendelea pia kuhakikisha kwamba tunatazama kumulika katika namna moja ama nyingine.
Mamu.
Tuondoke kwa Azam FC. Goli hili bwana limesababisha wadau wengi wa michezo kunitafuta DM Pomkai, mtafute mzee Mpili, mtafute mzee Mpili.
Hawana.
Sasa hili goli pia limemuibua mzee Mpili. Tujikumbushe hili goli eh?
Wote wako nyuma.
Kwa sababu ni kikombe na maana.
Lakini
Kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura, kiuno kiko Lubumbashi, 1-0.
Ilikuwa ni kona ya birthday boy, near post ni Tadeo Lwanga, kiungo mgumu anaenda kuwaibia Yanga, man from Kampala Uganda, nyota wa zamani wa Vipers.
ni kweli kweli kweli, msikilizaji, na tumejikumbusha hilo goli kwa sababu limemuibua mzee Mpili na amesema hakushirikishwa kuelekea mechi hii. Tupate fursa ya kumsikia mzee wetu bana huyo hapo.
Timu amecheza vizuri, lakini combination ya mpira kidogo, mchezaji wetu amekuwa na hasira, ameharibu movement ya Yanga. Hiyo jambo la kawaida, wao wameshinda, nashukuru. Tunajipanga, tutaangalia katika kombe la hisani mpaka ligi tuendelee nao, sababu wao wanasajili na sisi tunasajili, lakini tulicheza mpira mzuri. Mistake ya hasira ndio inakuwa hasara, lakini mimi najua kosa langu wapi, mipango mingine iliyofanyika najua mimi, mpira ndio mpira, dakika 90 sawa.
Umekosa kutimiza baadhi ya mambo. Mambo gani hayo mzee Mpili? Maanake ulisema Simba hawatoki Kigoma na mwisho wa siku Simba wamechomoza na wametoa taji mzee Mpili.
Sawa, nakubali. Mimi nikisema hivyo ina maana hiyo mnajua mimi mwenyewe maana yangu, kwa kuwa watu wengine ukitaka kuambia jambo lifanyike wanakupinga. Sasa kama wanakupinga hauko nao pamoja, ndio mpira unakwenda vibaya.
Kwa hiyo safari hiyo wamekupinga, hawajakusikiliza mzee Mpili.
Kuna mambo mengine wamenipinga, hakunisikiliza. Na kama ungenisikiliza ningeshinda tu bila wasiwasi yote, kwa sababu ni kikombe na maana.
Lakini hukusafiri, watu walitarajia kwamba utasafiri, utakuwepo Kigoma kule. Manake Mwina Kaduguda anakutafuta kwamba huyu mzee Mpili yuko wapi? Mzee Mpili haonekani, mzee Mpili ametokomea.
Na sawa, lakini kujitafuta kwake mimi nilikuwa sina ratiba ya kwenda Kigoma, nilishekata, lakini kutokana na misingi yangu naelewa mimi, kutokana na hali halisi, watu wengine mnavyotaka kuwaeleza hawakunielewa, wakawa wamenipigia pigia, lakini nikaona nisiendi Kigoma, kwa hivyo watu waendelee nao na mipango yao, mimi mimi nikaa.
Nenda.
Kwa hiyo sasa tunasemaje mzee Mpili, wewe hivi sasa umekaa wapi? Manake wadau wengi wa soka wanataka kusikia kwamba mzee Mpili haya matokeo yamemuumiza kiasi gani. Mzee Mpili, mzee Mpili.
Na mimi nakubali nimeniumiza sana kutokana na watu wangu niliokuwa niwaeleza kutoka misingi nilitaka mimi hawakunisikiliza. Matokeo yake ndio tumeumia. Sikuumia mimi peke yangu, tumeumia wengi, lakini kuna watu wameniangusha.
Ni mzee Mpili huyo akitoa maoni yake baada ya mechi hiyo kuhitimika, na bila shaka amesikika. Wale wadau ambao mlikuwa mnataka kusikia maneno ya mzee Mpili, bila shaka mmemsikia akitanabaisha katika namna moja ama nyingine. Bado tupo Jangwani na hivi sasa tupate maoni ya Ali Mayai, legend huyu katika kikosi hicho cha Yanga ambaye ametumika pia katika kuhakikisha akichezea klabu hiyo kwa kipindi cha mafanikio pia tunaweza kusema manake ni legend huyu pia, lakini naam.
Lakini Paul, kuna jambo moja ungetupa pia na sisi nafasi tuweze kujiuliza.
Ndio. Ndio.
Mzee Mpili Usa alikuja hapa akasema shughuli imemalizika Kigoma, na leo anasema kwamba hajashirikishwa.
Nakuja
Sasa ndio maana anyway, twende kwa legend.
nakuja twende kwanza, alafu baadaye yote hayo yatajumuishwa. Mwakisu, mbona
Tutawekea taswira kwa pamoja yote.
Mwakisu anataka amjibu mzee Mpili.
Wanasema mchuzi wa mbwa watu wanakunywa ukiwa wa moto.
Kwani ukipoa unakuwaje?
Haya, twende basi.
Twende kwa legend bwana.
Ukipoa unakuwaje?
Bana, tafuta Ali Mayai kuhusiana na Yanga. Msimu tayari umemalizika wa 2021. Sasa msimu ujao wa 21-22 Yanga wanapaswa wafanye nini? Wanapaswa kuboresha maeneo gani?
Of course kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kwanza ni kuangalia mapungufu ambayo ndiyo yaliyopelekea pengine katika wakati fulani kuonekana kama vile kuyumba, hasa kipindi kile ambacho timu kwanza ilikuwa inapata matokeo hata kama haikuwa ina perform, lakini kuna wakati kama nakumbuka walipata sare mfululizo, ilikuwa nafikiri sare 6 kama walianzia Mbeya kule ikaenda sare mpaka baadaye wakaenda mechi na Coastal Union kule Tanga wakaenda kupoteza. Sasa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilionekana kulikuwa kuna trend ya mapungufu, yani katika unajua mapungufu huyo anaweza akatokea, ni kawaida katika football. Kwa hiyo performance ya timu ikashindwa kuperform kwa sababu ya tukio la ambayo limemhusisha mchezaji mmoja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ni vidogo, lakini vimekuwa na madhara makubwa kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa Yanga wanatakiwa kwanza kuangalia kwenye eneo la usajili, lakini pili ni kwenye eneo la management ya wachezaji, ambapo wanatakiwa kumanage wachezaji ili kutengeneza muunganiko, kama ambavyo unavyoona moja kati ya mafanikio ambayo Simba wameyapata ni kutengeneza muunganiko ambao unaona kabisa kwamba akifunga goli mtu fulani, unaona kabisa hata yule ambaye yupo kwenye benchi anashangilia kama vile yeye ndio kafunga goli. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaongeza commitment, ile teamwork.
Pengine ni maeneo gani ambayo wanapaswa Yanga kuyatazama zaidi kwa ujumla wake?
Maeneo yote ya muhimu. Eneo la kwanza katika kujenga timu ni eneo la kuzuia, kwa maana ya goalkeeping. Ni lazima kuwa na uhakika wa 100% kwenye eneo la goalkeeping. Kwenye eneo la central defense ni lazima uwe na uhakika wa 100%. Haya maeneo ni maeneo potential ambayo yanahitaji, na especially kwenye mechi za kimataifa yanahitaji kuwa na uhakika wa watu watakaosimama pale, mtu kuwa na uhakika wa asilimia angalau 98, 99. Kwa hiyo maeneo haya, eneo la goalkeeping, eneo la central defense ni miongoni mwa maeneo ambayo wanatakiwa wayape, wayaangalie kwa jicho kubwa, lakini hata eneo la finishing, kwa maana ya kumalizia, sio kutengeneza nafasi, kumalizia, finisher ni moja kati ya maeneo ambayo ndio sababu umeona hasa, kwa sababu lazima walinganisha na Simba, kwa sababu ndio watani wa jadi, kwa sababu umeona Simba.